Chuo kinaweza kuwa choo. Mkumbushe ndugu au rafiki yako kuwa maisha ya chuo ni kama Bongo Movie, watu wengi huigiza. Hata yule wa Mbeya vijijini atasema kwao Mwanza. Makala haya yameandaliwa kwa msaada wa mtandao na yamedhaminiwa na GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja Afrika Mashariki. Mimi ni Kennedy Moses, mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2019. Hivyo nimeyaishi na nayajua vyema maisha ya chuo kikuu. Mwambie mwanachuo anaenda kusomea taaluma na sio kazi. Anaweza kusoma uhasibu akaja kuwa dobi. Anaweza kusomea ualimu akaja kuwa mhudumu wa baa au bodaboda. Yote haya ni maisha. Mwambie kufaulu taaluma sio kufaulu maisha. Wapo watu wenye elimu kumzidi yeye, ila hawana ajira. Hata wenye ajira nao bado maisha ni magumu. Mwambie kupata alama nyingi sio kujua mambo mengi. Wapo waliokuwa wanashika nafasi za kwanza darasani, ila leo wanazidiwa kiuchumi na wenzao waliokuwa wanaonekana hawana akili, yani washikamikia darasani. Mwambie akifika chuo kikuu atakutana na watu wa mikoa tofauti tofauti na hata majiji makubwa, kama wale wanaopenda kusema mi kwetu da. Ila akumbuke anatokea vijijini au wilayani, tena katika familia iliyo duni, tena kule ndani ndani, hivyo asijikweze ili aonekane. Mwambie marafiki wa chuo hubadilika kila semista, hivyo kuendelea kung'ang'ania wale wale wa awali ataisoma namba. Akumbuke chuo ndiko mlokole hujifunza kwenda klabu, kulewa na kuvaa nguo za ajabu. Mwambie semista ya kwanza atakuwa na wapenzi wengi sana, ila atumie kinga kwa gharama yoyote ile. Kama ni wa kike, akumbuke anasubiriwa na wale wa mwaka wa pili na watatu ili asajiliwe katika orodha ya kontena jipya. Mwambie makundi makundi chuoni humaliza hundi mfukoni. Atapata marafiki wapeta starehe, pesa zake zitaisha. Mwambie boom huwa linakuja 500,000 chuoni, lakini si 500,000 ya nyumbani. Hela ya chuoni huisha haraka na bila mpangilio, hivyo awe makini katika matumizi yake. Mwambie chuoni hakuna ndoa, ila kuna uzinzi, hivyo aache kubeba majukumu ya ndoa ikiwa akaenda kusoma. Mwambie kuishi kiunyumba na mpenzi wake kama wanandoa sio ujanja, ila ni ulimbukeni na kesho atanikumbuka. Mwambie awe na msimamo, asikurupuke kuanzisha mahusiano chuoni ikiwa nyumbani ana mtu wake anayempenda kwa dhati. Chuoni kuna watu wapo kuharibu malengo ya wengine, awe makini. Mwambie wahadhiri au lecturers wa Kitanzania wana tamaa ya ngono, hivyo akiwa mvivu darasani atafeli, na ili apewe max itabidi akubali kutumika na kila mhadhiri, ambao wengi kati yao ni wagonjwa. Mwambie chuoni kuna makanisa na misikiti na wanafunzi ni maelfu, lakini waumini ni wachache. Akumbuke kusali. Mwambie kama ni wa kike kuwa aridhike na hali yake ya nyumbani, asifikirie kutafuta sponsors ili kupunguza ugumu wa maisha. Atajiingiza katika matatizo makubwa na hata kaa akayasahau. Mwambie kuwa asiwadharau watu waliosoma nao nyuma kisa hawajapata nafasi ya kufika chuo, kwani siku akimaliza chuo kikuu wapo atakaowakuta wanabiashara kubwa, hivyo huenda baadhi yao wakamwajiri. Mwambie simu na nguo za gharama ni muhimu, lakini si lazima, hivyo asipende kutumia vibaya pesa ambayo anapewa kwa awamu, maana kuna siku atazikumbuka akimaliza masomo.
Mwambie awaulize baadhi ya wahitimu ambao mpaka hivi sasa wamesahau hata ATM kadi zao wameziweka wapi, walizitumia mara ya mwisho tu pale walipokuwa wakisaini boom. Mwambie marafiki anaokuwa nao kipindi hana hela asiwasahau, awaepuke marafiki wanafiki na wanaomfundisha kutafuta wanawake au wanaume. Mwambie chuoni ni sehemu ya kutengeneza connection na watu muhimu, akae mbali na watu wasiokuwa na msaada kwake. Mwambie chuoni kuna watumishi wanaojiendeleza, husoma huku wakiendelea kupokea mishahara. Wengi wao ni wanaume na wake za watu. Hawa ndio wanaotumia pesa zao kulaghai mabinti na vijana, hivyo awe makini sana. Mwambie pia baada ya kumaliza chuo haina maana amefanikiwa kimaisha. Hapa ndipo msoto mpya unapoanzia. Anapowaona kaka na dada zake wamemaliza chuo ila wapo tu mtaani, asifikiri ni wazembe, ila usawa na mfumo umekaba. Mwambie maisha ni mafupi sana, adumu kumcha Mungu na kufanya mambo mazuri, na mwisho asimdharau mtu yeyote. Akumbuke na azingatie kuwa kuna maisha baada ya chuo. Asijisahau sana, maana mtaani ni kugumu. Mabinti wenye degree wanaamua kuolewa na vibabu, nao vijana kutembea na wazee sababu ya kukosa ajira. Atambue kuwa leo hii dereva bodaboda au bajaji ana uhakika wa kuilisha familia yake na ni kila siku kuliko mhitimu wa chuo kikuu. Hivyo asiwe na dharau ya kuwa hawezi kuolewa na mtu mwenye elimu ya chini. Pia akumbuke, si kila dereva au konda hajasoma. Watu wana vyeti vyao bwana, na ufaulu mzuri wa first class, lakini mambo ni magumu. Kila mtu na bahati yake. Kama haelewi basi tumwache, lakini niwakumbushe, lengo la kuambiana haya sio kutishiana, ni kukumbushana tu, maana kila mmoja na bahati yake, japo bahati si za kuzitegemea sana, maana kama ni ya mwenzako, ukiilalia mlango wazi utaliwa na fisi. Ikikufaa ifanyie kazi. Mungu awaongoze katika njia iliyo sahihi na awape ujuzi utakaowasaidia kama watakosa ajira. Mimi ni Kenneth Moses. Asante na kwa heri.